Wa Tana Delta, kaunti ya Tana River, wamehimizwa kutumia fursa ya kipindi kidogo cha mvua fupi inayoshuhudiwa nchini kulima na kupanda hata wanapoendelea kupokea chakula cha msaada kutokana na baa la njaa. Mwanahabari wetu Priska Njeri na ripoti hiyo kamili.
Kipindi cha mvua fupi ambacho kimeshuhudiwa nchini kwa siku chache zilizopita kimefufua matumaini ya Wakenya wengi kuhusu kero ya ukame.
Sijaiona bado wanakuja.
Wakazi wa Tana Delta sasa wakiombwa waitumie fursa hii vyema na kujishughulisha katika upanzi kabla ya mvua hii kuisha.
Saa hii vile mvua imepatikana, hatujui kama hii mvua ni mvua kubwa ama ni rasharasha tu, lakini nahimiza wakaji wa location yangu waende, yule ana shamba aende alime shamba ajisaidie.
Na wanapoendelea kupokea chakula cha msaada kitakachowastahimili kwa sasa, ni matumaini yao kuwa mvua hii itawezesha nyasi kumea ili mifugo wao wapate lishe kupunguza makali ya ukame huo.
Nyasi bado mea, mvua imeanza juzi juzi tu, mvua mwenyewe bado mfugo umekonda sana.
Kwa saa hii pengine kama kondoo kama mbuzi ukiwa unapeleka mbeleni unapata kama 5,000, 4,000. Saa hii unaambiwa 1,500, 2,000. Unaona kama ni ng'ombe hata zingine ni ngoroa unaambiwa hii hata haifai. Ile ambayo kidogo uko nafuu unaambiwa shilingi 5,000, 6,000. Hali ya chakula naye ni ghali, imekuwa vitu vyote vimekuwa ghali. Watoto ambao wanasoma wengi hata wanarudi nyumbani.
Tana Delta ni kati ya maeneo ambayo yameathirika mno na ukame, ikiwaachia wafugaji na wakulima wakikadiria hasara kubwa baada ya mazao kufeli na mifugo kufa njaa. Wakazi wanaendelea kupokea usaidizi kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Humanity First Kenya.
Leo tumeleta, kuna food pack tumeleta ndani, kuna tumewekea kila mtu sukari, tumewekea kwamba kuna unga wa ngano, kuna unga wa ugali. Kwa sasa tunaona nchi unga wa ugali imeenda juu, tumejaribu kuwasaidia ili waweze kupata kupika ugali kwa urahisi. Tumeweka pia maharagwe, tumeweka chumvi, zote ziko hapo ndani, zile vitu ambazo zitawakimu kwa wiki 2 ama 3. Tumejaribu kupata familia, tumejaribu kusaidia familia kama 200 na zaidi ambazo zilikuwa zimeathirika sana katika kijiji hiki.
Priska Njeri, LookUP TV.